Mgonjwa aliyeuawa kwa kukatwa shingo katika hospitali ya Kenyatta inaomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha haki imetendeka kwa mpendwa wao. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, ni kwamba maafisa wa kitengo cha DCI wameshinda hospitalini humo wakianzisha uchunguzi kuhusiana na swala hili.
Ndiyo majonzi ya familia. Maswali bila majibu kuhusu kilichomtendekea mpendwa wao.
But my question is, inawezaje fanyika kitu kama hiyo kwa hospitali yenye mi naaminia mgonjwa wangu ako on a safe, safe hand?
Mkewe Gilbert asijue pa kwanza anatueleza jinsi alivyopokea simu ya kumjuza kuhusu kifo cha mumewe baada ya kumtembelea hospitalini Alhamisi.
Hakuwa na shida ya akili, ile kitu ilikuwa inamsumbua ni vidonda, but they were in a stage of clean wound. So hiyo kitu ilinishangaza, hata familia tumekuwa in a shock ya kujiuliza what can that happen in this public hospital, na ndio tunaamini.
Gilbert ambaye amekuwa akiugua tangu Machi mwaka uliopita na kulazwa katika hospitali ya St Mary's kabla ya kupelekwa katika hospitali ya Kenyatta, adaiwa kuuawa kwa kukata shingo kwa kisu na mtu asiyejulikana katika wodi aliyokuwa amelazwa.
Gilbert alikuwa St Mary's kutoka mwezi wa tatu, but aliperform vizuri na akatoka mwezi wa tisa, where amekaa nyumbani, ndio tukaona hiyo kidonda bado condition yake si mzuri, tukadecide kumrudisha hospitali, tukaamua tumlete huku ndio apate matibabu yenye inafaa, sababu all in all hapa ndio mwisho.
Familia hii sasa inataka hospitali ya Kenyatta kuwajibika na kuwasaidia kutegua kitendawili cha mauaji ya mpendwa wao aliyeuawa kinyama. Na kwa sasa uchunguzi kuhusu kifo cha Gilbert umeanzishwa huku maafisa wa DCI wakisemekana kufika hospitalini humo kusaka ushahidi.
Kuna mtu aliona ya Mungu haijatosha. Hiyo ndio haki yenye nataka, sababu I don't expect somebody in Kenyatta na hakuna mwenye akona any clue ya vyenye kuliendelea, kumaanisha wote walikuwa wenda wazimu.
Aidha, familia ya Kinyua imeiomba serikali na idara ya upelelezi ya makosa ya jinai kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuhakikisha aliyetekeleza mauaji haya ametiwa mbaroni na haki imetendeka kwa mpendwa wao.
Enda hiyo haki itendeke haraka iwezekanavyo, sababu we are in a shock. Tutaanzia wapi, tumalizie wapi? Imaji haki kujua ile kitendo ilitendekea bwana yangu ilitendeka kwa nini and which nani alifanya hiyo kitendo.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.